Na serikali ya kaunti ya Nyeri imetoa ilani kwa wale wanaoendeleza shughuli ya ugemaji wa pombe haramu, hasa wakati huu maeneo ya kubugia mvinyo yamefungwa. Maafisa wa usalama walivamia eneo moja kando ya mto Chania ambapo shughuli ya kutengeneza pombe haramu ilikuwa inaendelea. Maafisa hao walinasa zaidi ya lita 100 ya pombe hiyo haramu na pia kuharibu vifaa vilivyokuwa vikitumika katika shughuli ya kutengeneza pombe hiyo. Naibu kamishna wa Nyeri mjini Alfred Tanui akisema kuwa watazidi kupambana na wale wote wanaojaribu kuzidisha uuzaji wa pombe haramu mjini Nyeri, hasa wakati huu baa zikiwa zimefungwa, katika juhudi za serikali za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona katika maeneo ya burudani.
Government, we are continuing to monitor because we know there is a spike in illicit brewing because of the recent ban on bars. So people are resorting to using illicit brews. But we are on the lookout to ensure that illicit brews does not come back again, because we had managed to control it. But as it is now, we are going to put more effort to ensure that it does not find its way back.